Wa Tanga Television, ni huzuni na majonzi kwa wananchi wote wa nchi ya Tanzania kwa kumpoteza rais kipenzi chetu, jemedari wetu, kiongozi wetu, Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye ametutoka hapo jana. Mtazamaji wa Tanga Television, hapa ni kwenye kituo cha afya cha Ngamiani, kituo ambacho kimefanyiwa uboreshaji wa majengo pamoja na ukarabati wa majengo. Majengo sasa hivi yamekuwa ni mazuri, yanavutia, na wananchi waliofika kupata huduma katika kituo hiki wamemzungumzia Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa yale mema ambayo ameyafanya katika maisha yake, lakini katika uongozi wake kwa miaka 5. Niko katika kituo cha afya cha Ngamiani ambapo nimepata kuongea na wakazi wa jiji hili la Tanga ambao wamekuja kupata huduma katika kituo hiki cha afya cha Ngamiani. Nao wana haya ya kuzungumza.
Mimi naitwa Aziza Mohamed Abdullahi. Rais Magufuli mimi namzungumzia vizuri kwa sababu nashukuru katika sekta nyingi ametufanyia vizuri, kama sekta ya elimu, alafu kuna sekta ya afya pia katufanyia vizuri. Kwa hiyo watoto wetu tunashukuru jinsi alivyosema kusema kuanzia shule ya msingi mpaka form 4 waende bure. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo. Mimi namwombea huko anakokwenda aende vizuri, tunashukuru na tunasikitika pia alivyoondoka, kusema sijui huko mbele tutakuwaje, lakini Magufuli, mimi sina ofisi, ni mama wa nyumbani tu, lakini namfurahia kwa mambo yake yote ambayo ana.
Kwa jina naitwa Eric Hans Marandu, ni mkazi wa maeneo ya Mwang'ombe Mashariki, na kutoa salamu za pole kwa Watanzania wote na sisi kwa ujumla, na imetusikitisha sana kwa taarifa hizi za kifo cha Rais Magufuli. Alikuwa ni mtu mzuri kwa jamii kwa ujumla, pia amefanya mambo mengi sana hapa nchini Tanzania, na pia amekuwa rais wa kwanza kuwa mwenyekiti wa SADC, na pia amefanya mabadiliko makubwa sana katika nchi ya Tanzania, kurekebisha miundombinu kama Dar es Salaam flyover, pamoja na kuleta magari ya mwendokasi, na pia kutengeneza reli ambayo ilikuwa miaka mingi standard gauge, kuleta treni za umeme, na pia kuna mradi wa umeme mkubwa sana ambao hapa Tanzania japokuwa bado haujakamilika, ila japokuwa ametutoka, lakini naamini bado nguvu yake itaendelea kusimama kama mwanzo awali. Na pia katika jamii pia tusisahau kwamba hoja zake na pia maneno yake yale ya hapa kazi tu, tufanye kazi na pia tufuate mienendo yake na kazi zake za John Joseph Pombe Magufuli. Amefanya mambo mengi na katika elimu pia, kwa sababu kuna watu wengi walikuwa hawana uwezo wa kusomesha watoto wao. Ameweka elimu bure kuanzia awali mpaka chuo kikuu. Amefanya mambo mazuri kwa sababu kuna watu jamii, kuna watu ambao ni maskini amewakomboa.
Mimi naitwa Mwanaidi Ali Kimweri. Kwa kweli kifo cha mheshimiwa kimetugusa kama wananchi wake, lakini vitu alivyovitenda Magufuli kuna yaani ametenda vitu vingi, miundombinu, sekta za afya, kama angalia majengo yetu ya afya yanapendeza, ni mazuri, na bado alikuwa anaendelea kutengeneza vitu vizuri. Ni rais wa wanyonge, anatetea, anasikiliza kila mtu. Kwa hiyo kiukweli sisemi sana, lakini tumuombee kwenye safari yake ya mwisho iwe nzuri, Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu. Kwa hiyo bado tulikuwa tunamhitaji.
Bado alikuwa kuna vitu bado alikuwa anatakiwa avirekebishe, lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Sisi hatuna uwezo zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tumwachie yeye afike salama safari yake anayoenda.
Mimi naitwa Hamisi Rashidi Mang'ando, ni mkazi wa Kange hapa Tanga. Msiba kwa kweli ni pigo kubwa sana kwa nchi hii, sababu kwa jinsi alivyokuwa huyo kiongozi hatujaweza kumpata mwingine aliyokuwa na matendo kama aliyotenda yeye, sababu ni mengi tu ameyafanya, na kwamba atakuwa ameweka historia kwa nchi hii kwa kuhamia Dodoma, kwa kuanzisha reli ya kisasa, kwa kuimarisha ile bwawa la umeme na kuimarisha mahospitali mengi, kuimarisha umeme pia, kuimarisha maji. Hakuna mfano wake kusema kweli. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba tumepata pigo kubwa, hakuna mfano wake kusema kweli. Watanzania tuanze kuvumilia katika msiba huu tulioupata, na vile vile tusirudi nyuma kama alivyotuacha, tuendelee kupiga kazi zaidi ili kuleta maendeleo kama alivyokuwa ameanza wenzetu, tupate mafanikio makubwa zaidi mbeleni.
Fatuma Omari Ramadhani. Mungu, Rais Magufuli ni mtu wa wanyonge, na tunamshukuru Mungu na mpaka hapa kwa mafanikio aliyotuletea. Nimebeba ujauzito wangu salama salimini mpaka miezi 9, nimejifungua kwa njia ya operesheni bila kuchajiwa chochote. Namshukuru Mungu, Mungu amlaze mahali pema peponi.
Jina naitwa Fatma Hassan, mkazi wa Mwakizaro. Kifo cha Magufuli tumekipokea kwa mshtuko mkubwa sana, na twamshukuru rais wetu kutusaidia kwa kutuletea huduma za afya, mambo makubwa, vitu vizuri. Mpaka sasa hivi hapa tumefanikiwa, hakuna huduma za kulipishwa lipishwa. Nimejifungua salama salimini. Mungu amweke pahala pema peponi.
Kwa majina anaitwa Joyce Kavishe. Kutokana na kifo cha Magufuli, kwa upande wa sisi wana wa Tanga imetuuma sana, kwa sababu Rais Magufuli ametusaidia sisi wanawake katika huduma za afya. Huduma za afya zimeboreshwa. Huduma za afya sasa hivi wanawake tunapewa kipaumbele. Huduma za afya wanawake sasa hivi tunapata bure, tofauti na zamani. Kutokana na kifo cha Magufuli kweli tumeumia sana. Tunachomwombea Mungu amlaze mahali pema peponi, amen.
Kwa majina naitwa Mariam Jumaa, na majonzi, masikitiko kwa kifo cha Rais Magufuli, na sina kikubwa cha kusema zaidi ya kumwombea tu alazwe pema peponi. Kitu ambacho kitanifanya nimkumbuke Rais Magufuli kwa msimamo wake na maendeleo yake ambayo ametuonyesha sisi wananchi. Ukiangalia huduma ya afya, maendeleo ya wanafunzi mashuleni, yaani ni vitu vingi ambavyo inanishinda pia kuelezea. Kozi nimeguswa sana.
Mimi Mazalia Mwinyikai Vuto, nipo mkoani kwangu, mkoa wa Tanga. Rais ambaye tayari yuko mbele ya haki, ni kumtakia kila la kheri tu. Kilichomtokea kwamba ni chake ni chetu, kwamba hata mimi kitanitokea. Anamkumbuka kwa yale yote ambayo ameyafanya ya kifamilia au ya kijamii: maji, huduma za hospitali, huduma za usafiri, au sio? Watanzania tuwe pamoja na hilo, tushirikiane kwa pamoja. Tato hatuwezi kufika, lakini sauti zetu tukizizungumza, watakaokuwa wamekaa kwenye TV watazisikia.
Haya ni maneno ya wakazi wa jiji hili la Tanga ambao wamefika kupata huduma katika kituo hiki cha afya cha Ngamiani. Mimi ni Pamela Chaula. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu Rais Dr. John Pombe Magufuli.